Yo bana, ladies and gentlemen, on the next one, karibu sana kwenye burudani show ambayo inakuwa inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Monday to Sunday. Tunakuwa hapa kwa ajili ya kupeana mbanga za burudani, info ambazo zimeenda kuchukua nafasi zaidi na elevate kwenye mitandao ya kijamii. Basi tunafanya finalization hapa kwa ajili ya kupata taarifa ambazo unakuwa nazo na uhakika zaidi. Entertainment Hode, mimi naitwa Chris JR, mtu ambaye inakuwa inakupatia burudani kutokea hapa Mfikwa Digital TV Online, ambayo inakuwa inakupatia taarifa za burudani na taarifa zinginezo, burudani na michezo, bali na matukio bana. Twenzetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau kuruhusu notification kwenye simu yako ili uwe wa kwanza kuzipata update mara tunapokuwa tunaziangusha taarifa muhimu na taarifa ambazo umekuwa ukizihitaji. Kutokea hapa Tanzania kwenye kiwanda cha music, tunayo story ambayo inahusiana na CEO, mkurugenzi wa Konde Gang anaitwa Harmonize, always akiwa jiita Bombo Clan. Majina ni mengi sana ambayo unaweza kumuita mtu mzima Harmonize, wengi wanamuita Jeshi na wengine wakimuita Tembo, lakini by the way anaitwa Harmonize. Jina kamili anaitwa Harmonize, lakini jina lake kamili anaitwa Rajabu Abdul Kahari. So bana, ni mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri hapa Tanzania. By the way yuko kwenye lebo ya Konde Gang na amekuwa na msanii mmoja ambaye amekuwa akiishi naye anaitwa Ibra TZ. Ni moja ya artist ambao amekuwa akifanya vizuri sana kwa huu mwaka 2024 kutokana na mfululizo wake wa kufanya hiti kila siku ambayo inakuwa inaitwa Leo. Ibra TZ ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game na amekuwa akichangamka sana kwa sababu hiti nyingi ambazo zinakuwa zinapita kwenye masikio yako, basi mtu mzima Ibra ameweza kuhusika. So bana, lakini ukija kwa mtu mzima Konde Boy bana, amemake headlines for these 2 days kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii ambaye akimake headlines sana kwenye masuala mazima ya mahusiano. As you know, kama before alikuwa na mwanadada ambaye anaitwa Posh, that's why walikuwa wana date, walikuwa kwenye relation. So bana, mara baada ya kuweza kuachana kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimezidi vimekuwa vikihappen hapa katikati kuhusiana na mahusiano yake. Before alikuwa hajaweka wazi who is dating with, so kulikuwa kuna mambo mengi sana kwamba Harmonize anadate nani na nini, lakini kwa ukimya mrefu sana ambao umekuwa ukitokea, Harmonize ameamua kuweka wazi na kupitia mitandao ya kijamii ameonekana akiwa na mwanadada ambaye anaitwa Malaika Cute. Kutokana na the way umbo lake lilivyokuwa na Harmonize, wengi wamekuwa wakimtag kwamba anakuwa anapenda aina ya wanawake wale ambao wamekuwa wana big nyash. Yo bana, hope you understand what I'm talking about. So bana, kupitia mitandao ya kijamii tayari tumeweza kushuhudia kitu hicho kiko kikiendelea. So maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wadau na mashabiki wa Bongo Flava, lakini wadau wa music na wadau wa Harmonize kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikizidi kuendelea. Je, it is for the real serious relationship au ni issue ambayo imekuwa kwa ajili tu ya kufanya kazi? Kwa sababu tuliona mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapenda kukaa sana kwenye trending. So bana, ukija kwenye issue ya Malaika, wengi wamekuwa wakijiuliza Harmonize tayari yupo na Malaika, Harmonize yupo na huyu girl, Harmonize au ameamua kumake headline kwa sababu ya kufanya kazi. So hili swali limekuwa likiulizwa sana, hata mimi nimekuwa nikijiuliza hivyo, lakini tusubirie kama kuna kazi ambayo ipo mbele yao kati yao, basi tutaweza kuiona, tutaweza kushuhudia. So kikubwa ni kuweza kusubiria na kuwa na moyo wa subra zaidi juu ya kile kitu ambacho kinakwenda ku happen. Harmonize ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wake wa music, by the way, ngoma yake ya mwisho inaitwa You Better Go video ambayo aliweza kuiachia wiki iliyopita na ilikuwa nafasi ya 7 on trending, lakini imeweza kushuka zaidi, imeweza kupanda zaidi na kukamata nafasi za juu kwenye trending. Harmonize lakini pia ameweza kufanya ngoma na Nandy ambayo inaitwa Usemi Sina, ngoma ambayo imekuwa kali sana, na hii inakuwa ngoma ya pili kwa upande wa Harmonize na Nandy. By the way, ilikuwa ya kwanza ilikuwa inaitwa Achalizame, of course ilifanya 2020 na 2022, that's why. Na sasa hizi wamekuja na ngoma nyingine ambayo inaitwa Usemi Sina. Ni moja ya track ambayo tayari imeshagusa milioni 7 bana katika mtandao wa YouTube kwa upande wa video. Lakini pia Harmonize ameweza kuonekana kwenye ngoma na Marioo, ngoma inaitwa Wangu, track namba 8 kwenye album ya The God Son ya kwake Marioo. So combination ya Harmonize na Marioo imekuwa ina click kadri siku ambazo zinakuwa zinasogea, kadri wanavyozidi Kufanya hit na ngoma yao ya kwanza ilikuwa Naogopa, ilifanyika mwaka 2024 ambapo ilikuwa na ilidirectiwa na director Ken. Mpaka saizi ina views watazamaji almost milioni 44 kwenye mtandao wa YouTube. 2020 wamekuja 2022 na 2024 wamekuja 2023 wamekuja na ngoma ambayo ilikuwa inaitwa, of course, ilikuwa inaitwa Far Away. So bana, Harmonize aliweza kufunika, aliweza kufanya vizuri sana kwenye ile ngoma ambayo ilitoka mwaka huu, lakini pia wakasema it's not a case, kwa sababu ngoma ile ilikuwa haijapokelewa sana mashabiki wa Bongo Flava. Wengi walikuwa wamedai kwamba of course haikuweza kufanya vizuri, na hapo wakaja wakarudi tena kwenye ngoma inaitwa Disconnect, moja ya mkwaju ambao ulikuwa umepokelewa vizuri sana mashabiki wa Bongo Flava kutokea Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Ngoma ambayo ilifanywa na producer Zombie, producer S2Keys ambaye ilikamilisha mchongo mzima wa Disconnect. Lakini kwa upande wake Harmonize anakuambia ile ngoma That's Why wanarekodi, walirekodi na mkwaju mwingine ambao ulikuwa unaitwa Wangu. So bana, that's why kwa wamefanya ngoma mbili kwa mara moja, lakini wakaja tena Harmonize, Marioo akawa amerekodi ngoma inaitwa Wangu ambayo akampa Harmonize aweze kusikiliza, na hapo Harmonize akawa amevutiwa na mashairi yalikuwa yameandikwa humo ndani, akamwachia ile verse. So Harmonize akaingiza ile verse kwenye ngoma inaitwa Wangu, mwisho akamtumia Marioo na ikawa ngoma kali sana. So Marioo akaona sio mbaya, sio case, ngoja i bless kwenye The Godson album ambayo inakuwa album ya pili kwa upande wake Marioo, huku ya kwanza ikitoka Disemba 9 mwaka 2022, lakini ya pili ikaja kutoka of course 29 Novemba 2024. Hiyo bana ndio ilikuwa album ya pili ambayo inatoka kwa upande wa Marioo. So Harmonize amekuwa ni mwanamke, ni mwanaume ambaye alikuwa anahusika kwenye vitu vingi sana ukiachana muziki, lakini nje ya game anakuwa na vitu vingi ambavyo vinachangamsha game. So bana, this time around yuko na Malaika, so wengi wanakuwa wanasubiri hiyo issue ni kweli au inakuwaje, kwa sababu tumeona the way hata alivyotoka Posh alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na big nyash, lakini Malaika na big nyash, so ni vitu vyake Harmonize ambavyo amekuwa akidate navyo. So tuendelee kusubiri, tuendelee kusubiria zaidi, endelea kufuatilia Mfiku wa Digital TV kwa taarifa za burudani zenye data data kibao. So as kuendelea kuenjoy kupata za burudani zaidi kutoka hapa Unyamwezini 25 Tanzania. They call me Chris Junior Official, the greatest of the all time tani wananiita Agosti, the valuable, the most and valuable presenter of the all time. Bwana, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update zaidi, kwa sababu mamilioni ya Watanzania na huku duniani wameshaungana na sisi kuja kupata taarifa za burudani ambazo zimechukua headline kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. Fomu hii mimi nasema tunafika kikomo, tukutane baadaye sana kwenye taarifa zingine za burudani ambazo zitakuwa zimechukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii. The most and host.